Nanli, iguse hapo mara moja.
You good, huh?
Au imezima?
Haya.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Uko tayari?
Bado kidogo, bado kidogo.
How are you?
Fine,
Para kuwa dimesh. Okay, let's speak about the game. We are going to play against Raja.
Na mkurugenzi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, kundi la kwanza la wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawajaitwa, hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, wanasafiri kwenda Morocco. Huyu ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga kama ambavyo unamshuhudia huyo, wakianza safari ya kuelekea kule mjini Casablanca nchini Morocco, tayari kwa maandalizi ya kuelekea mchezo unaofuata wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi baina yao na Raja Casablanca. Unaoshuhudia hapo ni Josh Ocheng Onyango pamoja na Kapama kama ambavyo unashuhudia hivyo namna ambavyo wanawasili, na kama nilivyokujuza kwamba hao ni wachezaji ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Utakumbuka tupo kwenye kalenda ya FIFA ambayo inajumuisha wachezaji walioitwa kwenye timu ya taifa. Kama unavyoshuhudia, huyo ni Jean Othos Baleke, nyota wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huyo hapo kama ambavyo unamshuhudia hivyo, mmoja wa wachezaji nyota wa kikosi hicho kwenye ingizo la usajili wa dirisha dogo la msimu wa mwaka 2022-2023. Huyu ni nyota na mlinzi wa kati Super Kennedy Juma Wilson kama ambavyo naye unamshuhudia hivyo. Nimekuambia tu kwamba hawa ni wachezaji wale ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa, hawapo kwenye majukumu ya vikosi vya timu zao za taifa, ndio wanaanza safari kundi la kwanza kuelekea kule mjini Casablanca nchini Morocco. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba safari inaanzia hapa Julius Nyerere Dar es Salaam kuelekea Doha Qatar. Baada ya hapo ataunganisha kuelekea
Young player. If you have need talent for score goal, you need experience player. It's my objective. Okay? Football for me is not just today, but the future, building a good base for good luck.
Habibu Haj Kyombo pamoja na Johnson Mutu kama ambavyo
Going against Raja.
Yes, I think good moment now because Simba qualified, okay, but it's very important and prepare our base for the future. Okay, we go play without stress. It's very, very positive. I believe too much in my base, in new mentality, new strategy. You know, Simba now have good results, good performance, and win. It's very important in Champions League, in Championship, in Tanzania Cup. It's our objective. Okay, maybe now good balance between young players and experienced players. For example, the last game I used one surprise for our opponent when I use, for example, Kibu and Baleke. Né? And behind Baleke, behind Kibu have Chama and Saido. It was very, very positive. About that, we scored too much goals because for me it's very
Nanli. Iguse hapo mara moja.
You good, huh?
Au imezima?
Haya.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Uko tayari?
Bado kidogo, bado kidogo.
How are you?
Fine, thank you.
Para kuwa the match. Okay, let's speak about the game. You're going to play against Raja.
Na mkurugenzi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, kundi la kwanza la wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawajaitwa, hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, wanasafiri kwenda Morocco. Huyu ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga kama ambavyo unamshuhudia huyo, wakianza safari ya kuelekea kule mjini Casablanca nchini Morocco, tayari kwa maandalizi ya kuelekea mchezo unaofuata wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi baina yao na Raja Casablanca. Unaoshuhudia hapo ni Joash Ochieng Onyango pamoja na Kapama kama ambavyo unashuhudia hivyo namna ambavyo wanawasili, na kama nilivyokujuza kwamba hao ni wachezaji ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Utakumbuka tupo kwenye kalenda ya FIFA ambayo inajumuisha wachezaji walioitwa kwenye timu ya taifa.